Wa taarifa ya dunia ya maendeleo ya watu ya mwaka 2023, tathmini imeendelea, Tanzania imeendelea kupiga hatua kwa kuzingatia fahirisi ya maendeleo ya watu, yani Human Development Index, ambapo ilifikia 0.532 mwaka 2022 ikilinganishwa na 0.529 mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya muda mrefu ya uchumi wa Tanzania inaonyesha masuala makubwa matatu. Mosi, uchumi umekuwa stamilivu na kukua katika hali endelevu licha ya changamoto zilizoikumba zilizoyumbisha uchumi wa dunia katika vipindi mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ugonjwa wa Uviko 19 na vita mbalimbali ambazo zinaendelea. Pili, kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi iliongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 975 mwaka 2000 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.63 mwaka 2020 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.2 mwaka 2023. Hali hii ilisababisha kuongezeka kwa uwiano kati ya mauzo ya bidhaa nje ya nchi na pato la taifa kutoka asilimia 9.6 mwaka 2000 hadi kufikia asilimia 20.9 mwaka 2023. Tatu, aina ya bidhaa za Tanzania zilizouzwa nje ya nchi zimebadilika katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Kwa mfano, katika miaka 2000 asilimia 57 ya mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi ilihusisha mazao ya kilimo na yalienda katika masoko ya Ulaya, Marekani na Afrika kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, miaka 20 baadaye mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yametawaliwa zaidi na madini na bidhaa nyingine zinazouzwa katika masoko ya Asia na nchi za Afrika. Kwa mfano, asilimia 49 ya bidhaa zilizouzwa nje ya nchi mwaka 2023 ilikuwa ni madini, ikifuatiwa na bidhaa za viwandani asilimia 17 na kilimo asilimia 12. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mwelekeo mzuri wa ukuaji wa uchumi wa Tanzania katika kipindi cha miongo miwili iliyopita, mambo matano ni bayana kuhusu uchumi wetu. Mosi, ukuaji wa uchumi umekuwa ukihusisha zaidi sekta chache ambazo haziajiri watu wengi kutoka katika haya maskini. Sekta hizi ni pamoja na sanaa kwa asilimia 17.7, fedha na bima asilimia 12.2, madini asilimia 11.3 na malazi na chakula asilimia 8.3. Sekta ambazo zilitarajiwa kuajiri watu wengi zaidi zilikuwa kwa kasi kidogo. Sekta hizi ni pamoja na kilimo asilimia 4.2, viwanda asilimia 4.3 na biashara asilimia 4.2. Pili, ukuaji wa uchumi nchini umekuwa ukitegemea uwekezaji wa umma katika miundombinu na sekta binafsi haijaonyesha kuchukua nafasi yake kikamilifu kama ilivyotarajiwa. Uwekezaji wa sekta binafsi ndio unaotarajia kuchochea zaidi ajira na uzalishaji viwandani. Tatu, mauzo ya bidhaa ya nje ya nchi yameendelea kutawaliwa zaidi na bidhaa ambazo hazijaongezewa thamani. Kwa mfano, wakati uzalishaji wa viwandani ulitarajiwa kuchangia asilimia 24.4 ya mauzo yote ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi ifikapo mwaka 2025, mchango wa sekta hii kwa wastani wa miaka mitano ulikuwa na asilimia 17.1.